Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, tunafahamu kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mwezi wa baraka, mwezi wa kheri nyingi zake Allah subhanahu wa ta'ala zinatanda zidi ya sisi viumbe vyake. Ndugu yangu Muislamu, uchukue huu mwezi kuwa ni fursa yako wewe kuweza kutanguliza mambo mema mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekuja nataka nikuhusie baadhi ya mambo muhimu sana uyakithirishe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na usiachi hata kwa siku moja. Jambo la kwanza, ndugu yangu Muislamu, kithirisha sana kutoa sadaka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Fungua fuko la wewe na Allah subhanahu wa ta'ala kila siku. Fungua kifuko cha wewe kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na gisi unavyotoa jana au kwa gisi ulivyotoa jana, basi leo kithirisha, toa zaidi ya gisi ulivyotoa katika siku ya jana. Jambo lingine la pili, ndugu yangu Muislamu, kithirisha sana kusoma Qur'ani. Qur'ani yake Allah subhanahu wa ta'ala sana, kwa sababu Qur'ani hiyo imeteremshwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Jambo lingine la tatu ambalo ni muhimu sana ndugu yangu Muislamu, kithirisha sana kufanya istighfar ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ulimi wako usiuachi kuwa kwenye kusengenyana tu na kuzungumza habari za wale na qila waqala, bali kithirisha sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya istighfar. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waltukmilu liddata waltukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Hiyo ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo ambalo ni la mwisho ndugu yangu ni qiyamul layl. Tuamke sana kuswali tahajjud, visimamo vya usiku, tusiachii tu tarawih. Tuje manyumbani kwetu tukithirishe kusimama visimamo vya usiku na tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna mambo mengi sana yanatukabili, ndoa zetu hizo zimeharibika, watoto zetu ndio hawa watusikilizi, matatizo yamekuwa mengi, mshahara tunaipata, maisha yamebadilika ulimwengu mzima. Hii ndiyo fursa ya Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, amekutunika kuweza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa jaalia Ramadhani hii iweze kukubadili na iweze kutengeneza kitu ndani ya nafsi yako. Huenda ikakutoka Ramadhani hii ukakuwa katika watu ambao watakuwa katika mrengo wa mbele katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ambalo ni zawadi nataka nikupe ndugu yangu, kila swala ambayo unajua hii ni swala ya faradhi, ndugu yangu, nuia kwamba unaenda kufanya i'tikaf. Nuia ninafanya i'tikaf kwa muda ambao nimo ndani ya nyakati hii wa adhuhuri, tia nuia kwamba nimo ndani ya itikaf. Wallahi utapata ujira mkubwa sana mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, mambo ni mengi na fadhila nyingi na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sidhani kwamba kama tutadiriki mwa Ramadhani ya 2026, kumbe tuchukue Ramadhani hii iweze kutubadili na itue katika watu ambao anaowahitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Imam Yahya, kuwa nasi mara kwa mara kupitia chaneli yetu ya Harakati Muslim Burial Service. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.